Mwanariadha wa marathoni kutoka nchini Uganda Rebecca Cheptegei amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Moi jijini Eldoret kufuatia kupata majeraha baada ya kuchomwa moto na mpenzi wake wa zamani Dickson Marangach, na sababu ya ugomvi wao ikitajwa ni kipande cha ardhi. Inaarifiwa wawili hao wamekuwa wakizozana mara kwa mara kwa sababu ya kiwanja na nyumba. Ripoti inaeleza mshukiwa alimnyemelea Rebecca wakati akitoka kanisani. Hata hivyo, familia ya mwanariadha huyo imeendelea kudai haki itendeke. Baba mzazi wa Rebecca Cheptegei, Joseph Cheptegei, akizungumza na mwandishi wa kituo cha Citizen anasimulia.
Jumapili akawa sasa amenunua mafuta petrol lita 5 kule Endebess, na akakuja mpaka mahali mtoto anaishi. Watoto wameenda kanisani. Wakati wanarudi, alipomwaga msichana anapenduka kukimbia, anarudisha kumwagia kwa mgongo na kupikia kibriti. Sasa harakati hiyo, msichana akamwambia tata yake, "Kimbia uniletee blanketi." Mjamaa akateka msichana huyo mdogo yenye angeokoa tata yake, akachukua panga karibu akate huyo mdogo, naye akakimbia.
Mwanariadha Rebecca Cheptegei hivi karibuni aliwakilisha Uganda katika mashindano ya riadha ya Olympic jijini Paris nchini Ufaransa. Naibu kamanda wa kaunti ya Trans Nzoia amethibitisha kisa hicho na kusema uchunguzi unaendelea.